Shemeji, chakula imekuwa mzuri shemeji.
Mm.
Ah, hiyo ugali ndio mumeninyonga kidogo lakini nayo imekuwa mzuri.
Eh?
Hmm?
Mm.
Ndugu yangu, unajua wewe kabisa kitu uliamua ni hautaendea nini sura.
Mm. Eh.
Uliendea mtu anajua kupika. Eh?
Eh. Mm, no, niliendea zote.
Ah, okay.
Eh. Mm.
Ah, ya.
Mm. Chakula umeifurahia?
Ah, imekuwa nzuri.
Nzuri.
Ah, ugali ndio ameninyonga kidogo lakini imekuwa nzuri.
Eh. Oh.
Mm.
Unajua ugali tukiipika tuliipika ya watu wawili.
Mm.
And then kidogo vua ndio huyo mgeni.
Eh.
Tukasema mgeni ni baraka. Let us share na tumeshukuru.
Mm. Ah. Mm. Mboga ndio ilikuwa mingi sana sana.
Wanasema mboga na ni nyingi, unajua kwanza sahii mboga zimerudi.
Mm.
Few weeks ago kwani mboga zimeenda wapi?
Si ni mvua?
Eh?
Hiyo mvua imekuwa ikinyesha ndio imerudisha mboga.
Eh, kweli.
Hey, kumekuwa na vumbi.
Sahii Nairobi mboga iko kila mahali.
Yes.
Wacha inyeshe.
Ah, Nairobi ni jiji la mboga.
Mm.
Mm. Hey. Ah, ya.
Mm. Otherwise wacha inyeshe.
Ah, wacha inyeshe. Mm. Unajua juzi hata vile nilienda Kitengela nikaona venye wasichana wanaongea matope huko.
Mm. Eh, wacha inyeshe.
Ah, wacha inyeshe.
Mm. Rafiki, unajua tumekula, tukashiba, tukanywa.
Mm. Mm. Mm.
So I think ukifika nyumbani utawasalimia.
Nani?
Si your people, bibi, watoto.
Bibi na watoto?
Eh.
Sikukwambia hao niliwapeleka nyumbani kitambo.
Eh.
Kitambo gani? Bibi yangu alienda Nairobi sio mahali ya kukaa na bibi bwana.
Haya. Eh.
Hapana, Nairobi ni mahali ukisha dunga bibi mimba, mpeleke nyumbani akakulelea watoto na mama yako. Analea watoto wako na analea mama yako.
Oh. Ah, kweli?
Mm. Mm. Hata huyu shemeji venye unamuona hapa ni mimba tu anangoja.
Ni kama mahali eh.
Hakuna kitu kingine anangojea hapa Nairobi.
Eh.
Nairobi sio mahali ya kukaa mnaangaliana.
Ndugu yangu, ni kama kuna network mahali huko sikupati vizuri.
Mm.
Umesema ukiwa Nairobi bibi anafaa kuwa wapi?
Mimi kitu najaribu kukwambia, hata shemeji hapa mupatie mimba umpeleke nyumbani akakulelea mtoto wako na mama yako.
Eh. Eh. Apate mimba.
Yes.
Eh.
Hakuna kitu ati mnaangaliana nini hapa?
Ndugu yangu, najua wanasema hata simba mkali anatiwa mimba.
Yes.
Lakini kuna simba zingine.
Mm.
But it's okay, I get the point, eh?
Mm.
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 Ndugu yangu, kitu unasema ni ya maana. Wewe nitakutafuta tuchome nyama na unipigie hiyo hadithi.
Mm. Mm. Ah, nzuri.
Eh?
Mm.
Eh.
Mm.
Mm. Mm, naona siasa imenoga.
Ah, siasa imechacha.
Mm?
Umeona mzee amerudi?
Mzee amerudi na shangaa huyu mzee, tulidhani 2017 sasa ataretire, bado ako.
Mm? Unajua huyo mzee ni kama paka.
Ehe.
Ako na maisha zake 9. Mkifikiria anaenda kuisha, huyo hata asipopata hii 2047 mtamuona hapa.
Eh. Bado atakuwa.
Mhm.
Yaani huyu mzee amesimama maisha yake yote tutamkumbukia hiyo.
Mm? Mm?
Mm?
Babes, kidogo tu kuja tukusaidie kuinua.
Oh. Okay, sawa.
Ninaweza wasaidia? Ni nini tunainua?
Si umesikia amesema ni mambo ya kuinua na ameniita bedroom.
Mm. Mm.
Haikuhitaji.
Oh, sawa. Cha basi hata nijiwekelea hapa nitulize ugali.
Kwani mbaya na kazi yako? Aish, kwani hataki kwenda?
Sijawahi ona mtu mjinga kama huyu jamaa.
Wacha nikwambie, kama umeshindwa kumtoa, naenda kumtoa.
One more chance. Acha turudi tu, labda ataenda, labda atasikia.
Mechoka.
Kiwarara pongo wao.
Aish.
Oh, umelala?
Hata nimeamua nijiwekelee kidogo.
Eh.
Ugali poa kweli.
Sasa sisi tumerudi.
Mm.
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 Yeah.
Hiyo ni vizuri.
Mm. Nasema ujiwekelee.
Mm.
Mm. Ugali. Unajua kwanza ukikula kwa wenyewe hii ugali inakupea usingizi instant. Hii nataka ukipewa tu kwa wenyewe ukinawa hivi, toka mbio jipate kwako.
Mm.
Ujiwekelee hivi.
Unajua saa hii maboma zingine ni siku ya mabibi na mabwana zao kukato.
Mm.
Wanafanya cuddling.
Oh.
Na Pepsi hata wewe unajua sisi tunakuanga nayo kwa timetable yetu ya leo.
Mm.
Tuna cuddling leo.
Oh.
Tunafanyanga cuddling.
Ni kama hata mimi mtaniweka kwa hiyo mpango yenu ya kando.
Mm. Mm. Najua wanasema mwanamke ni kama gari saa zingine.
Mm.
Anahitaji, unajua gari lazima uipeleke service.
Kweli.
Eh, na ni kama mileage leo inasoma ni siku ya service.
Hey, babe. Hey, unajua nimesimama hapa sana. Nasikia sijui mgongo wangu aje aje. Acha nikukalie kidogo. Inataka tu kutulia.
Ndugu yangu, si usonge huko nini vizuri.
Ha?
Unawacha shemeji anakaa mbali sana.
Oh, ni juu sijakaa kwa kiti.
Oh, ah, pole.
Mm.
Hey, unajua usiku tukila nawekanga hii hapa ndio mtu akienda kujisaidia asichekwe.
Oh. Oh, sawa. Ah, sawa sawa, hiyo itakuwa sawa. Haina shida.
Na ulisema umeingia hapa abrupt, eh? Si ungekimbia kwa nyumba uone kama ulifunga mlango.
Ah, unajua kwetu hata usipofunga majirani ni wazuri, watakuangalilia tu. Sasa hakuna shida.
Oh. Wacha inyeshe.
Acha inyeshe. Acha inyeshe.
Wacha inyeshe.
Ndugu yangu, mmefika mahali ya mfichi.
Nini hiyo?
Hii uchawi mnaifanya waziwazi.
Hii si uchawi. Hii sasa inaitwa dessert.
Dessert.
Chakula unakula kabla ya the main course. Hii inakupea more appetite, eh? Hii ni ya kutangaza hali ya ukame. Desert, yes.
Mungu basi awasaidie. Muzime taa mkimaliza.
Awe toka bwana.
Awe toka bwana.
Toka.
Awe toka.
Toka.
Hai bwana.
Toka.
Toka. Awe toka.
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 Toka bwana.
Ah?
Eh?
Toka, tunataka kukato.
Hii masaa yote tunakuonyesha ishara, tunakuambia bwana ni masaa bwana ya kurusha roho juu usikii.
Kwani iko shida?
Shida iko, si wewe ndio shida. Eh? Na shida nimetaja hapa. Papa anasimama, alisimama mwisho 2017, tena ametamani kusimama. Haushikanishi ni baba gani?
Pepe unampembelezea nini?
Eh?
Toka, tunataka kuchamiana.
Tunataka tendo la watu wazima. Toka bwana.
Nataka aniulize baba yangu ni nani?
Yes. Hii masaa yote nakuongeresha unaniambia ati oh, unajua baba ni kama paka ako na maisha tisa. Huyu ndiye ako na hiyo maisha tisa, nataka nimuue, amebakisha zingine. Eh?
Ndugu yangu pole.
Eh?
Pole kama nimekukosea, pole basi wacha.
Hii pole unafaa kuisemea nje bwana.
Wacha shemeji.
Toka bwana, shemeji kitu gani? Usirudi kwenye shemeji siku ingine.
Yeah?
Poleni, poleni, poleni Mungu.
Hizi ni nini hizi?
Huyu anakuonyesha.
Ukule chakula yangu, ukae hapa uniongelelee vibaya.
Eh? Hii chuma huwezi fikiria ni chuma ingine.
Poleni.
Wacha bwana.
Toka bwana, hizi pole zako hazitusaidii, zinatuharibia
Poleni basi.
Porojo nyingi hii.
wakati.
Yes. Lakini majirani naulizaje?
Ya watu.
Toka.
God have mercy upon us.
Kwa unasema hivi.
Anafanya miracle.
Na hata hataki kitu yoyote. Akitaka nyingi sana 300 kuamsha watu ambayo wamekufa.
Huyo ni mtumishi wa Mungu.
Ai, ni mtumishi ya Mungu kabisa.
Unajua mtu ambaye Mungu amemletea ile inaitwa discerning gift anafanyaga kazi nzuri sana.
Imagine mpaka ametuuliza kama tunataka kuona Gabriel yule ambaye alikuwa ndio malaika.
Ejo Gabriel.
Amwamuse kutoka kwa kifo kabisa. So next week anamusa Gabriel, imagine.
Hallelujah. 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 Asante. Asante. Nyasaye ber.
Seche te.
Seche te.
Nyasaye ber.
Nyasaye ber.
Seche te.
Kwaya, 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 kwaya. Yeah.
Kubwa.
Kabisa.
Hai, karibu kwa kututembelea.
Thank you.
Gũkũ nĩkuo ndokire. Ndacengire maũndũ gũkũ kwĩna mbeca. Gũkũ waikara gũkũ ndakwĩra ma watũmĩra kiugo.
Unafanyaga kazi gani?
Amen.
Nĩndatuĩkire pastor.
Amen.
Reverend Otis.
Njoroge.
Njoroge hapana, ni Otis. Otis.
Umekuja sasa huku ati umekuwa pastor.
Prophet.
Kudanganya watu. Kukula pesa ya watu Njoroge. Hey, ndigetekera Njoroge. Hiyo ndio kazi unafanya hapa? Asa ndigetekera. Afadhali niambie watu vile kunaenda.
Mwambie.
Asa.
Muma marer. Wacho niya. Mungu anasema wasamehe. Kwani hawajui watendalo. Soma hapa.
Amen. Amen. Minya God. Minya God.
Nyota nyingi
Hamwezi kuwa mnaibia watu hapa kwa jina ya kanisa. Gotire, mimi siwezi kubali mnaibia watu hapa. Mnaiba kwa mkitumia dini. Mungu mnadanganywa hapa, hawa ni mekora. Mekora haya maraia wanaiba nini? Mapesa zenu wakiwadanganya hapa wanawahubiria. Ni mudie mtafute kanisa zingine.
Kanisa ya Mungu. Satano chopo. Satano chopo.
Setani!
Satano chopo. Twende kanisa.